تقدم تقدم تقدم.
Na mtazamaji wa Africa TV, karibu tuendelee tena na kipindi chetu cha Jitambue mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Naam, Dokta, ni kwa namna gani sasa elimu hii ya dini ambayo ndio mwongozo wa maisha ya mwanadamu imekosa imani kwa jamii? Kwa nini imefikia kiasi hiki?
Kwa mtizamo wangu mimi ni kuonekana yule aliyokuwa kiongozi wa dini ndo masuala haya ni ya kwake yeye. Unajua, unapokuwa kiongozi ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii sio kuimba taarabu au kuimba bongo flava na kadhalika. Kioo cha jamii ni mtu akikutizama avutike kuishi kama unavyoishi wewe kama kiongozi. Sasa ukimwona kiongozi ambaye aliosoma kitabu hicho ambacho kwanza yeye mwenyewe hajiheshimu, ni ngumu wanaofuata wakafanikiwa au wakawa na mapenzi ya kusoma kitabu hicho. Maisha anayoyaishi ni vigumu wanaomfuata wakaimani na kitabu hicho. Imani yao itakuwa ni ya ubabaishaji, si imani madhubuti. Utapokuwa na maisha mazuri ya kiuongozi na ukaongoza vizuri, leo tunaona Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ni jumuiya ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu, na ni mtu wa kwanza kufanya mapinduzi hayo, ni mtu mwenye kujua Qurani ambaye alifanya mapinduzi ya Iran. Kwa hiyo unapotizamwa na wanaokutizama, wakikutizama vizuri wanaweza wakavutika vizuri na wakakufuata. Wakikutizama vibaya, ndio hapo tutapokuwa hatuwezi kupiga hatua. Lakini ukiwa unaongoza vizuri, waumini wako watakufuata vizuri, lazima tutafanikiwa. Huwa mimi najiuliza swali mengi sana na huwa mbishi na mkorofi sana katika kujenga hoja. Mungu anasema ni kitabu ambacho hakina shaka, kimekamilika, maana yake ni uongozi. Kwa nini mwenye kujua kitabu hicho ni mbabaishaji? Hujakijua au hukiamini hao nini maana yake? Yani kwa mfano Mungu kasema usizini, wewe unazini. Maana yake ni ujeuri, au maana yake huamini, au maana yake una maana gani? Nachotaka kusema hapa ni nini? Nachotaka kusema ni ukiwa unajua jambo fulani, kwa nini inakuwa tabu kulitengeneza au kulifanya jambo lile? Unapokuwa unaongoza ukafeli katika uongozi wako, ni vizuri ukajiuzuru, na ni vizuri ukaondoa ule utambulisho kama wewe unajua jambo fulani. Kwa na imani kutofanikiwa kwetu sisi vizuri katika viongozi wetu hawa, kutofanikiwa vizuri ni wenyewe kutokaa vizuri. Unapata wasiwasi mgumu sana. Mimi nilikuwa nawaambia kila siku pale tukichangisha Zanzibar pale kuna kofia ile unatoa kofia kichwani unachangisha, unapata shilingi labda 200,000, 300,000 au 100,000. Tutafanikiwa vipi? Maana yake inatupa picha kiongozi yule wa kiroho hana mikakati madhubuti au hajajua utawala ni kitu gani. Lakini wenyewe watu wa sira wanatuambia huko nyuma kuna viongozi wengi ambao wameweza kufanya dola za Kiislamu au kufanya Waislamu wale kukusanya sadaka vizuri na kuwazipeleka katika maadili mazuri, lakini katika nyakati hizi za viongozi hawa tunaona watuongoza sasa, mimi nafikiri wamekosa muda wa kujitambua na kujifanyia research na kuona wanachoongoza ni kitu gani.
Dokta, wewe ni mtafiti na katika utafiti wako hasa dawa hii ama virusi vya ukimwi, ni kwamba umekutana na wagonjwa mbalimbali na wameelezea, nadhani pengine wamekuelezea jinsi gani waliathirika, ni jinsi gani mmomonyoko wa maadili unavyoweza kuleta maambukizi makubwa.
Katika mambo ambayo mimi nimekutana nayo, na mimi nimeenda paka sijamuona nani, si kama tunaye kadhi au vipi bara, lakini Zanzibar nimejitahidi kwenda kwa viongozi wa dini kuwasihi na kuwaomba kutokana na tunayoyapata kutoka kwa waumini au wananchi wetu wenzetu. Ukimuuliza, maana sisi tuna fomu pale tunajaza jina lako, address yako, unapotoka na dini yako. Kwa unajikuta wanadini ndio wengi katika zile fomu zetu, katika wagonjwa wetu au waumini wetu, wanadini ndio wengi. Kama wanadini ndio wengi, hawa wanadini wana viongozi wao ambao wanaongoza kwa dini hizo. Na nimewaamuru wale vijana wangu wafanye kongamano lingine tena la kuwaita viongozi tena wa dini wote kwa pamoja, ili tuwaeleze yale tunayoyaona. Tunayoyaona katika jamii ni ukosefu wa maadili. Kama wao ndio viongozi, wana wajibu mkubwa sana wa kulitatua tatizo hili. Lakini tatizo kubwa katika upande zote mbili za dini, kutowajua waumini wako. Kwa mfano, kiongozi wa dini ukimuuliza Waislamu wako ni wangapi, ni ngumu kuwajua. Imamu wa msikiti, waumini wanaosali msikitini ni wangapi, ni vigumu kuwajua. Tukimuuliza waliooa ni wangapi, ni vigumu kuwajua. Wasiooa ni wangapi, ni vigumu kuwajua. Watoto yatima ni wangapi, ni vigumu kuwajua. Wagonjwa ni wangapi, ni vigumu kuwajua. Sasa kiongozi huyu kipi anachokiongoza? Mafanikio yapi atakayoyaleta katika jamii anayoiongoza? Nani atavutika kusoma kitabu cha huyu kiongozi ambacho anachoongoza? Kama hutojua watu wako, unapanga vipi bajeti ya watu wako? Kama huwajui watu wako, unapanga mipango ipi ya kunusuru afya zao? Kama hutojua wale waumini wako, unawaokoa vipi kwenye majanga ya kutembea uchi? Ni mtoto wa mzee nani anatembea uchi wakati hujui waumini wako? Utakapojua waumini wako ni 1000, mtoto wa mzee fulani anatembea uchi kwa sababu zipi? Mgonjwa wa akili, mvuta bangi, mlevi, ana tatizo la saikolojia, amepungua, kichwa kimepungua au kichwa kimezidi, au ameachwa kwa sababu amechanganyikiwa kwa sababu ya kuachwa, au ana ajira, ana kitu gani? Kwa hiyo imamu kama imamu hutojua kwa sababu huna rekodi ya waumini wako. Na kutokuwa na rekodi ndio kufanya kutofika kwenye mafanikio. Kwa hiyo jamii inasimamiwa na viongozi wa dini, lakini viongozi wa dini wanatakiwa wajue hilo. Bwana, mimi waumini wangu wako 1000. Hawa 1000 100 ni wagonjwa. Tumewaambia 800 tuchange 200 200 kwa muda wa miezi 6, tutapata milioni 10, tutawapeleka hospitali. Sasa ukiwa imamu huyajui haya, ukiwa kiongozi huyafanyi haya, watu wanaofuata hawatakuheshimu. Utatengeneza ajira. Ukiwa imamu unaweza kutengeneza ajira, unaweza kukusanya pesa ambayo inaweza ikafungua kiwanda cha seremala, ukachukua vijana wakaenda kutengeneza furniture.
Katika baadhi ya wagonjwa ambao wameweza kukutana nao, kuna ambao kidogo wamejutia kwamba mimi nilikosea hapa, ujana ulinipelekesha hivi na hivi, nikateleza hapa na hapa.
Wengi sio kujutia tu, wengi wanalia, ndoto zao zimefutika. Wengi wanajua katika sehemu mbili. Moja ni pale anapokwenda kutaka kuolewa, lazima ukapime afya kutokana na desturi ya sasa. Wengine pale wanapopata ujauzito, wanapokwenda lazima waangalie afya ili kuona mtoto asije akaambukizwa na tatizo, akapata tatizo kutoka kwa mama au kadhalika. Kwa hiyo kujuta ni wengi, 90% wanajuta kwa sababu ile ndoto yako inakuwa haikamiliki.
Unaishi sasa na hofu. Na wengine hawajuti kwa sababu anakuambia ni ajali kazini. Kama wanasiasa wanasema nzi kufia kwenye donda si dhambi. Tatizo ni moja tu, tatizo ni moja, ni umasikini wa kiakili uliokithiri kwa Watanzania walio wengi na Waafrika kwa jumla. Umasikini wa akili umekuwa mkubwa mno kiasi kwamba mtu anashindwa kujitambua na kujifahamu na kujiheshimu. Hili ndio tatizo kubwa. Unapokuwa na desturi ya kuto kujikagua kiakili, kimwenendo wako, kiafya, ni tatizo kubwa sana. Sasa unaweza matamanio yakafanya ushindwe kujitambua, ukajikuta unaingia katika dimbwi la matatizo. Lakini ni vyema, ndio maana tunasema hawa wazee wetu hawa wanaotuongoza katika mambo ya kiroho, ni vyema wakazidisha kazi hizo badala ya kuingia katika masuala ya kisiasa au katika masuala ambayo si yao. Ni vyema wakajikita kuhakikisha jamii inakaa sawa. Jamii imepoteza mwelekeo. Watu hatujui dini zetu, watu hatujui tunapokwenda, watu hatujui tulipotoka. Jamii inakwenda tu. Ukimtizama shehe yuko katika swala la siasa, tizama askofu yuko katika swala la siasa, lakini katika maswala yake ya kiroho aliyosomea hayupo. Na hii ni kwa sababu ya tamaa tu na kutojiheshimu. Kwa hiyo jamii inazidi kuzama, jahazi linazama kwa sababu ya watu kutojithamini na kutojiheshimu. Ndio swala la msingi tu.
Dokta, ushauri wako ni upi kwa wazazi kwa ujumla wao katika harakati hizi za kudhibiti mmomonyoko wa maadili ambao unapelekea maambukizi ya virusi vya ukimwi, hali kadhalika pamoja na viongozi wa dini, ushauri wako ni upi kwa ujumla?
Wazazi, ushauri wangu kwa wazazi wangu wote ni vyema wakawa wana siku maalum ya kutathmini maisha yao, ya kutathmini wanachokifanya, wa kutathmini safari yao na ya watoto wao. Ushauri wangu kwa viongozi wangu wa dini na viongozi wangu wa serikali, mataifa haya ya Afrika ni yetu. Ni lazima tuwe na sababu za msingi za kuhakikisha nyumba zetu haziwaki moto, na tutafute njia madhubuti ya kuzuia moto kuchoma nyumba zetu. Lakini kama hatutokuwa makini kwa kiwango hicho, nyumba zitateketea na tutaendelea kuwa watumwa. Utumwa utarudi tena bara la Afrika. Kama hatukuwa makini, tutaendelea kuwa watumwa kwa mara nyingine tena.
Asante sana Dokta kwa hayo ambayo umetueleza kuhusiana na mmomonyoko wa maadili unavyoweza kuleta maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ni yangu matumaini kabisa kwamba viongozi wa Afrika wanatizama kipindi hiki cha Jitambue, hasa katika TV yetu hii Africa TV. Na kushukuru sana na kwa ujio wako. Karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi hiki cha Jitambue, na leo hii Dr. Rashid Msigwa ambaye huyu ni mtafiti wa dawa ya VVU nchini Tanzania alikuwa akijaribu kuangalia mmomonyoko wa maadili jinsi unavyoweza kuleta ama kusababisha maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa niaba basi ya wote walioshiriki kuleta kipindi hiki, mimi ni Juma Kinanguka, niseme tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم تقدم